Tungekuwa na viongozi wa dini aina ya Mbarikiwa, tungekuwa tuko mbali sana.
Naam.
Lakini watu wengi wamegeuka kuwa machawa wa utawala.
Naam.
Mimi na sisi kama chama tunaamini kwamba mtu kuwa kiongozi.
Natumaini ushawaisikia msemo ambao unasema kwamba milima haikutani, binadamu tunakutana. Sasa hii leo Benson Kigaila amekutana uso kwa uso na mchungaji Mbarikiwa ambaye hivi karibuni alikuwa amefungwa gerezani na aliweza kuachiwa huru mara baada ya kuweza kutoa shilingi milioni 10 za Kitanzania ndipo aweze kuachiwa huru. Sasa Benson Kigaila yeye ameonana naye kwa kuelekea siku ya kesho ambapo maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yatakuwa yanafanyika. Kwa hiyo wameonana hapa. Tazama video hii utaona ambavyo Benson Kigaila akiwa anakutana uso kwa uso na mchungaji Mbarikiwa. Mimi naitwa Ezekia Mtere, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na tumekuja kwa ajili ya kwanza, tunajua namna ambavyo umejitoa kuanzia kama ulivyosimulia, kuanzia wakati wa Lissu, wakati wa mwenyekiti, ni mtu ambaye umesimamia ukweli, na ukweli tumekuwa tukiangalia sana aina ya msimamo wako na msimamo hata wa waumini wako, kwamba una watu ambao wana msimamo, una msimamo.
Ndio. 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 Naam. Naam.
Na kuna mahali tulikuwa tunaongea, tungekuwa na viongozi wa dini aina ya Mbarikiwa, tungekuwa tuko mbali sana.
Naam.
Lakini watu wengi wamegeuka kuwa machawa wa utawala.
Naam.
Mimi na sisi kama chama tunaamini kwamba mtu kuwa kiongozi wa dini lazima uwe umeivuka dunia.
Mm.
Huwezi kupiga magoti kwa sababu ya kuipata dunia kwa kuukosa uzima wa milele.
Mm. Naam.
Kwa hiyo sisi tunaamini hivyo, kwa tumekufuatilia sana.
Naam.
Fuatilia sana. Lakini pili, tunajua ulikuwa na hiyo kadhia ukakaa ndani.
Mm.
Na wakati uko ndani kwa namna mbalimbali tumekusemea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Sana watu wengi wamesema, tumesema pia.
Asante.
Kwa hiyo na kama ulivyosema akina China, Mwasote sisi tunazoea kumuita China.
China wa China.
China wa China ya. Ndio jina ambalo kwenye chama ukisema Mwasote utatafuta sana.
Okay.
Lakini China wa China watu ndio wanajua ndio jina lake.
Mm.
Ya kuna mwenyewe huwa inabidi ajitambulishe kwa mimi naitwa Mwasote. Lakini watu wa China wa China. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwa sababu wako hapa jirani. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, cha kwanza nikupe pole.
Naam.
Pamoja na appreciation ya kazi kubwa unayoifanya, lakini nikupe pole kwa niaba ya chama.
Okay.
Hatujaja rasmi kama viongozi wa kitaifa baada ya kutoka kuja kukupa pole.
Naam. Naam.
Tuje tukupe pole.
Asante.
Tumekuja Mbeya kwa ajili ya maandamano, lakini pamoja na mambo hayo yote, lakini kama kuna mtu ambao mnamheshimu yuko hapo, tukaona tufike tukupe pole.
Maandamano. Naam. Ndio. Mm. Naam.
Kwa hiyo cha kwanza hicho.
Naam.
Lakini cha pili, tuna tukio la maandamano kesho.
Naam.
Tukadhani kama itakupendeza, kwa sababu siku zote umesimama na haki.
Ndio. Naam.
Na hii kazi ambayo tunaifanya kimsingi ni Chadema tunairatibu.
Ndio.
Lakini ni ya Watanzania.
Naam.
Maisha magumu ni shida ya Watanzania wote bila kujali vyama.
Naam.
Miswada ya sheria hii iliyopelekwa bungeni imepitishwa, iko kwenye meza ya rais, inasubiri saini yake.
Naam. Naam. Naam.
Ni shida ambayo ndo inaleta madhira yote yaliyopo.
Naam.
Kwa sababu kwa nini serikali haisikilizi wapiga kura? Ni kwa sababu inajua kura zao hazina maana yoyote.
Naam.
Sizo zinazoamua waende madarakani.
Naam.
Wanajua wako madarakani bila kura za Watanzania. Sasa hayo mambo yote kwa watu wanaoelewa ni mambo ya kwetu sote kama taifa. Hata wana CCM yanahusu.
Yanahusu.
Hawana umeme wao.
Naam.
Hawana bei yao ya sukari.
Naam.
Leo hii Zambia bei ni shilingi ya sukari kilo shilingi 2000. Huku 5,000. Mtu akitoka na kilo 2 za sukari Zambia atakamatwa mpakani na atapigwa faini kubwa sana. Kwa maana yake kumbe serikali sio kwamba tu bei ya sukari iko juu na sio kwamba tu hakuna sukari. Kumbe hii swala ya kutokuwepo sukari ni kuwatesa Watanzania. Ingekuwa lengo sio kuwatesa, wangeweza wakaruhusu hata watu binafsi wakachukua sukari kutoka Zambia wakaja wakauza, au mlaji wa kawaida akachukua akaja akatumia. Kwa sababu lengo la serikali ni kufanya watu wake wapate ustawi mzuri. Kwa hiyo kwa sisi kikubwa Kikubwa ni kuja kukupa pole na kukualika kwamba hii kazi ni kwa sababu ni ya kwetu wote, tuunganishe nguvu tuifanye, tuifanye kwa pamoja na tuifanye kwa pamoja, na ikipatikana kadhia yoyote ni vizuri tukawa tunajulishana ili tuweze kusaidiana, tuweze kusaidia kwa mtazamo wa kisheria, tuweze kusaidia kwa kusema, kwa sababu haya mambo lazima tusimame, tupaze sauti. Tukipaza sauti kwa pamoja, sauti ikiwa kubwa, maadui watakimbia, wataogopa. Lakini wanatuonea sana wakiona uko peke yako na huna watu watakao kusemea, wanakumaliza, wanakumalizia chini. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili hiyo ili tuweze kuongea na wewe, tuone tunaweza tushirikiane kwenye hilo swala, lakini tukupe pole na hatimaye tushirikiane baadaye kwenye la kwako na kwenye la Watanzania kwa ujumla.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika, viongozi mko kimya. Hii ni kwa sababu kwa mujibu